Unamwacha mwachi? Eh? Mpo wangapi nyie? Mpo wangapi?
Tumebaki wanne.
Mmebaki wanne. Mnataka nini? Mnataka mwalimu? Mmetumwa na nani? Amewakosea huyu? Sema amewakosea, hajawakosea? Mimba mnazifanyaje zikiingia? Mmesharibu mimba ngapi?
Nyingi tu, yaani nyingi hazihesabiki.
Ngapi niambie? No. Havihesabiki. Ovyo. Mimba ngapi nyie mmeharibu niambie? Mara mwisho lini mmeharibu mimba? Ha? Niambie nikusikie.
Uchungu tu.
Napata uchungu tu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rabbi nakuomba ya farij alham wa ya kashfa alhammi fa inna alhammi munfarij. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haya nyie majini wanne ambao mnakula mimba zake, basi mwachie ndani ya mwaka huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah akatie baraka, akatie neema, akatie nuru, aje hapa Zawiani kutoa ushuhuda, akapate mtoto ya Rabbul Alamin. Mwachie, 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 mwachie. Ya Allah ya Rahim. Kamata tumbo mama. Ya Allah ya Allah ya Ghafur ya Sayyidina ya Maulana ya Allah. Ya Munzil baraka ya Allah, nakuomba kifungo alichofungwa huyu kikatoka akapata uzazi ya Rabbul Alamin. Kifungo alichofungwa na kuomba kikatoka akaweza kupata uzazi. Ya Allah, jini chafu lilokamata katika maisha yake, lilokamata katika riziki yake, Rabbi nakuomba likatoke akaweze kupata mtoto aliyokuwa mwema ya Allah. Hawa nawaombea riziki ya mtoto. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Rabbi nakuomba ukamtie baraka, ukamtie riziki ya mtoto. Ya Allah, jini mchafu aliyomkamata, jini mchafu aliyomkamata.
Ya salamu ya mu'min ya aziz ya jabbar Allah.
Ya
مولانا يا الله مرحبا الله
ديان يا برهان
يا الله يا مجيب يا ديان الله الله يا الله الله
الله يا
عزيز
جبار
يا كريم يا مجيب
يا مؤمن
يا عزيز يا جبار
يا شكور
سميع
الله.
يا صمد يا مجيب يا
Wote mikono yako miwili juu.
Alhamdulillah. Hizo alhamdulillah ni za kinyonge, sema alhamdulillah. Hapo kidogo afadhali, sema alhamdulillah. Na hili neno tupende sana kulitumia, sema insha Allah. Hili neno tupende sana kulifanyaje? Kulitumia. Unaposema alhamdulillah unamshukuru la ilaha ambaye yeye Mungu anasema mkinishukuru nitawazidishia. Uongo kweli? Sisi tunahitaji kuzidishiwa, hatuhitaji? Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, na wale ambao hamjajaliwa kuwa Waislamu, na wale wapenzi watazamaji ambao mnanitizama, Mwenyezi Mungu anaweza. Hebu mwambie mwenzako Mwenyezi Mungu anaweza. Hebu toa ulimi mwambie Mwenyezi Mungu anaweza. Wallahi Mwenyezi Mungu anaweza. Kuna watu wana shida, wana mikosi, wana mabalaa, wana maradhi, wana kila aina ya maradhi, wana kila aina ya mtihani katika dunia hii, mpaka wanasema kwa nini Allah umenileta katika dunia hii? Wapo hawapo? Wanapitia katika changamoto, wanapitia katika shida, wanapitia katika dhiki, wanapitia katika mitihani, wanapitia katika kusemwa, wanapitia katika kutengwa. Wengine maradhi waliokuwa nayo, shida walizokuwa nazo imekuwa ni bakora na imekuwa adhabu ya kuwapiga. Mtu kwa sababu wazai anatukana kwa sababu wazai. Mtu kwa sababu anakaa katika nyumba ya kupanga, imefika mwezi hajatoa kodi, anasema
Ya Mujibu Salamu Allah Maulana. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وندعوك كما أمرتنا، فاستجب دعانا كما أمرتنا، فاستجب دعانا، فاستجب دعانا، فاستجب دعانا، وما شفاءة وقنا لا شفاء إلا بشفاءك. حسبنا الله ونعم الوكيل، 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 حسبنا الله ونعم الوكيل.
Useme hasbunallahu wa ni'mal wakil, useme hasbunallahu wa ni'mal wakil, huku umekamata tai
Yako dawa na mikono.
Sema sema
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, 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 hasbunallahu wa ni'mal wakil,
Sema ni hatari. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, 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 hasbunallahu wa ni'mal wakil,
يا قاضي الحاجات، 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 يا برهان، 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 يا جبار، يا قهار، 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 يا جبار، يا جبار، يا قهار، يا جبار، يا جبار، يا جبار، يا جبار، يا جبار، يا قهار، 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 يا جبار، يا قهار.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillah tawakkaltu ala Allah. Shughulika na chai, shughulika na hicho kilichokuleta. Usiangalie huku, shughulika na hicho kilichokuleta. Meki asongee, mwambie watu warekebishe meki, uona tizama huku. Nini shida? Tizama chai dawa yako hiyo. Yasema maneno hayo. Uko na uchungu, hujachoka na maradhi uliyokuwa nayo, hujachoka na shida uliyokuwa nayo. Sema hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Hasbunallahu wa ni'mal.
الوكيل.
حسبنا الله ونعم
حسبنا الله ونعم الوكيل.
حسبنا الله ونعم
حسبنا الله ونعم الوكيل.
حسبنا الله ونعم
حسبنا الله ونعم الوكيل.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
لا تأخذه سنة
له ما في السماوات وما في الأرض.
له ما في السماوات.
بسم الله توكلت على الله.
بسم الله توكلت.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
يا شافي يا كافي يا مسبب الأسباب سبب الأسباب.
يا شافي يا كافي يا مسبب الأسباب سبب الأسباب.
Ya Allah, kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako na ujabaru wako, ya Allah, katika mikono yangu nimeshika chaidawa, kupitia chaidawa hii maradhi yaliyokuwemo katika mwili, ndani ya mwili, nje ya mwili, hasadi, husda, ya Allah, ikiwa nimelishwa, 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 uchawi, ikiwa nimelishwa katika ndoto, ikiwa nimelishwa katika misiba, ikiwa nimelishwa katika shughuli, ya Allah, uchawi unaotembea katika tumbo langu, katika kifua changu, ya Rabbi ubatilishe, ya Rabbi ubatilishe, ya Rabbi ubatilishe.
يا الله, baraka zako na utukufu wako na uwezo wako na ujabari wako, ya Allah, katika mikono yangu nimeshika chaidawa, kupitia chaidawa hii maradhi yaliyokuwemo katika mwili, ndani ya mwili, nje ya mwili, hasadi, husda, ya Allah, ikiwa nimelishwa, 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 uchawi, ikiwa nimelishwa katika ndoto, ikiwa nimelishwa katika misiba, ikiwa nimelishwa katika shughuli, ya Allah, uchawi unaotembea katika tumbo langu, katika kifua changu, ya Rabbi ubatilishe, ya Rabbi ubatilishe, ya Rabbi ubatilishe.
Inna Allaha sayabturu, Allah batilisha uchawi katika kichwa, Allah batilisha uchawi katika tumbo, Allah batilisha uchawi katika mgongo, Allah batilisha uchawi katika macho, Allah batilisha uchawi katika ndoa, uchawi katika riziki, uchawi katika biashara.
Inna Allaha sayabturu, unabatilisha uchawi katika kichwa, unabatilisha uchawi katika tumbo, unabatilisha uchawi katika mgongo, unabatilisha uchawi katika macho, unabatilisha uchawi katika ndoa, uchawi katika riziki, uchawi katika biashara.
Ya Allah, chai dawa hii ikawe sababu ya kuondosha hasadi zote, kuondosha maradhi yote.
Ya Allah, chai dawa hii ikawe sababu kuondosha hasadi zote, kuondosha maradhi yote.
Ya Allah, ya Allah, maradhi haya yananitatiza, maradhi haya yananitesa, maradhi haya yananitatiza, maradhi haya yananitesa, dhiki hii inanitesa, mtihani huu unanitesa.
Ya Allah, ya Allah, maradhi haya yananitatiza, maradhi haya yananitesa, maradhi haya yananitatiza, maradhi haya yananitesa, wiki hii inanitesa, mtihani huu unanitesa.
Ya Rabbi, kauondoshe kwa sababu ya chaidawa.
Ya Rabbi kauondoshe kwa sababu ya chai dawa.
Ya Allahu, ya Latifu, ya Rabbi, farij alaina ya Allah, ya dhal jalal wal ikram, wa khulqiya wa khulqiya sa'alatu sajidi.
Ya Allah, ya Latifu, ya Rabbi, farij alaina ya Allah, ya Dhul Jalal wal Ikram, Rukia, Rukia, Salatu, Sajidi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Dhul Jalal wal Ikram.
Ya Allah, Allah, ya Allah, ya dhal jalal wal ikram. Bismillah.
Bismillah.
Na kunywa chai dawa hii, majini wa kishetani leo waseme, leo waseme kuna nini katika tumbo?
Na kunywa chai dawa hii, majini ya kishetani na waseme, na waseme kuna nini katika tumbo?
Kuna tumbo linawaka moto.
Tumbo linawaka moto.
Ya Allah, wote utoke.
Ya Allah, uchawi wote utoke.
Bismillah.
Bismillah.
Na kunywa chai dawa hii kwa jina lako ya Allah.
Na kunywa chai dawa hii kwa jina lako ya Allah.
Bismillah.
Bismillah.
Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Kunywa chai dawa hiyo yote usisikilizie. Kunywa chai, sitaki mtu aongee. Bibi unatazama nini wewe? Chai dawa hiyo.
Usimwangalie mizimu,
Kunywa chai dawa yote hiyo imalize. Usisikilizie. Kunywa imalize. Usisikilizie tafadhali. Kunywa. Usiongee na mtu. Kunywa, usisikilizie hiyo chai dawa. Usisikilizie tafadhali.
shughulika na lako.
Usisikilizie, kunywa. Kunywa chai dawa hiyo. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Rasulullah.
Kunywa sana.
Ya Allah,
Alafu ikamate chupa moja ya maji ya Fathul Jasad.
ya Allah, ya Allah,
Kamate chupa moja ya maji ya Fathul Jasad. Fanya haraka sana, ikamate chupa nzima nzima ya maji ya Fathul Jasad ambayo sio nusu.
ya Allah.
Kamate chupa nzima nzima ya maji ya Fathul Jasad. Kamate chupa moja ya maji yako ya dua haya. Fanya haraka sana, usishughulike na mtu. Tafadhali sana usishughulike na mtu.
Ile ambaye ana maji tu atanyosha mkono, ataletewa maji hapo hapo alipo, pasina kusema na mtu yeyote. Utanyosha mkono kabisa uonekane, utaletewa maji hapo hapo ulipo biidhnillah. Vijana wa maji mpo wapi? Pale mwingia kila anaweza kutupatia sadaka ya maji hiyo. Nyosha mkono wako uletewe baraka ya maji ya Fathul Jasad. Nyosha mkono kabisa uweze kupatiwa maji ya Fathul Jasad. Nyosha maji yako sasa hayo, ambaye hajapata maji biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Chukua maji, watu ni wengi sana hawa ambao bado hawajapata baraka ya maji. Mwalimu Wazi, Mwalimu Njiru, tunaomba utupatie baraka ya hayo ya maji ya Fathul Jasad. Fanya sana wazazi wake ambalo linakula mimba, ya Rabbi nakuomba ziache hizi mimba.
Ya Allah,
Ya Allah nakuomba apate mimba ya Allah, ya Ghafur ya Sami ya Allah.
Ya Allah,
Ya Rabbi, jini hili sasa nilotuma, jini makata makatani lilokaa katika uzazi, ewe jini ambao unasababisha uvimbe, mwachie na huyu akapate mtoto.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah.
Ondoka sasa, kama mpo watano mpo sita, toka katika maisha yake. Unamwacha mwachi? Unamwacha mwachi?
Namwacha.
Eh?
Namwacha.
Mpo wangapi nyie? Mpo wangapi?
Tumebaki wanne.
Mmebaki wanne. Mnataka nini?
Nataka tuharibu.
Mnataka mwalimu. Mmetumwa na nani? Amewakosea huyo? Sema amewakosea, hajawakosea?
Chochote.
Mimba mnazifanyaje zikiingia? Mmesharibu mimba ngapi?
Nyingi tu.
Ngapi niambie?
Yaani nyingi hazihesabiki.
No. Havihesabiki. Ovyo. Mimba ngapi nyie mmeharibu niambie? Mara mwisho lini mmeharibu mimba? Ha? Niambie nikusikie.
Uchungu tu.
Napata uchungu tu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rabbi nakuomba ya farij alham wa ya kashfa alham fa inna alham munfarij. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haya nyie majini wanne ambao mnakula mimba zake, basi mwachie ndani ya mwaka huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah akatie baraka, akatie neema, akatie nuru, aje hapa Zawiani kutoa ushuhuda, akapate mtoto ya Rabbil alamin. Mwachie, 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 mwachie. Ya Allah ya Rahim. Kamata tumbo mama. Ya Allah ya Allah ya Ghafur ya Sayyidina ya Maulana ya Allah. Ya Munzil baraka ya Allah, nakuomba kifungo alichofungwa huyu kikatoka akapata uzazi ya Rabbul Alamin. Kifungo alichofungwa na kuomba kikatoka akaweza kupata uzazi. Ya Allah, jini chafu lilokamata katika maisha yake, lilokamata katika riziki yake, Rabbi nakuomba likatoke akaweze kupata mtoto aliyokuwa mwema ya Allah. Hawa nawaombea riziki ya mtoto. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Rabbi nakuomba ukamtie baraka, ukamtie riziki ya mtoto. Ya Allah, jini mchafu aliyomkamata, jini mchafu aliyomkamata changamoto, kwani wao pitia changamoto hali ya kuwa yuko la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah.
Hebu kuwa makini kunisikiliza, na mara kwa mara nimekuwa mwenye kuambia kwamba Allah hakupi jambo ila unaliweza. Sema alhamdulillah ya Rabbi.
Alhamdulillah.
Sema alhamdulillah ya Rabbi.
Alhamdulillah.
Allah anakutayari wewe, maisha yako yanabadilika, riziki yako imekuwa ni ngumu. Wallahi usihuzunike, wallahi usihuzunike. Na tayari tuko ndani ya masiku 10. Mwambie mwenzako masiku 10, mwambie mwenzako masiku 10. Haya Muislamu ni masiku muhimu sana. Sema muhimu sana. Masiku haya ni masiku ambayo ukiomba dua inajibiwa. Sema alhamdulillah. Masiku haya 10 ukifanya thawabu inahesabika kwamba ni faradhi. Sema alhamdulillah.
Ya salam.
Ndani ya masiku haya hata jihadi inazidiwa na masiku haya.
Ya salam.
Masiku haya si mimi mwenye sio mimi mwenye kuyapamba. Masiku haya 10 sio mimi mwenye kuyasifia. Masiku haya 10 sio mimi kwamba nayapamba na yasema kwamba watu wayaone kwamba yana muhimu kuliko kitu chochote chochote. Hapana, haya masiku 10 ameyaeleza yeye la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ameyaeleza wapi? Allah ameyaeleza ndani ya Qur'an al-Karim, Suratul Fajr. Fungua Qur'an inaitwa Suratul Fajr, utayakuta maneno haya ninayokuambia. Allah anasema wal fajr wa layali al-ashr wash-shafi wal watr.
Ya salam.
Allah anaapa inapoingia fajr, na Allah anaapizia yale masiku 10. Ndani ya masiku haya 10, ndani ya masiku haya 10 watu wajitahidi sana kuswali. Ndani ya masiku haya 10 watu wawe wacha Mungu zaidi. Ndani ya masiku haya 10 watu watoe sadaka. Ndani ya masiku haya 10 watu wayatembelee makaburi. Ndani ya masiku haya 10 watu wafanye ibada mbalimbali. Sema Allahu Akbar.
Allah.
Na ndani ya masiku haya 10 watu waweke azma na waweke nia kwa ajili ya kuchinja. Sema amin.
Amina.
Watu wawe tayari kuchinja. Waislamu wafanye kafara la kuchinja. Tuchinje ndani ya Idi hii, Idi al-Fitri ambayo iko mbele yetu. Hii Idi ambayo iko mbele yetu ni Idi ambayo watu waweke azma ya kuchinja.
Ukanunue mnyama wa kumchinja. Watu wakachinje mbuzi, wakachinje kondoo, wakachinje ng'ombe, wakachinje na nini? Ngamia. Ukichinja kuku hapana, ukichinja bata hapana. Watu wajichange wakachinje. Tusisubiri nyama za kupewa bure, tusisubiri kitonga. Kuna watu wanakwenda kugombania nyama na majumba yao. Kuna watu wanakwenda kugombania kwenye misikiti. Mwaka jana ilionekana msikiti mmoja, imamu mmoja ameficha mapaja ya ng'ombe 7.
La ilaha illallah.
Alipoyaficha wameyafukia mpaka yameoza. Mbuzi 150,000. Kwa nini wewe usiweke nia kwamba na mimi Idi hii nachinja? All in all, sikusudii kulisema hili, ila nakusudia main point ambayo hii nilikuwa nasema kwamba watu waweze kuelewa shida na dhiki na mitihani uliyokuwa unachukua hiyo bato. Shida, dhiki, mitihani uliyokuwa nayo, changamoto unazopitia, maradhi unayopitia, shari ambazo zinakutesa, uchawi ambao unakutesa. Kuna watu wakikaa katika mwili wao wana feel bad, wanasikia vitu vinachoma choma, mithili ni amiba, mithili ni kana kwamba mtu umefungwa kamba, alafu baada ya kufungwa kamba huyu anavuta kulia, huyu anavuta kushoto, maumivu ya kichwa yakianza, kichwa kinapiga upande mmoja, meno yakianza kuuma kama vile inapokezana, kifua kikianza kuuma, mgongo ukianza kuuma, kifua kikianza kuuma, vitu vinachoma choma sehemu ya siri kana kwamba kuna miba.
Ya Allah.